Wanaona kama mzaburi anavyosema, jinsi ninavyoipenda sheria yako, ndiyo ninayoitafakari mchana kutwa. Je, wewe neno la Mungu li kipaumbele katika maisha yako? Leo hii tunapotoka kwenda kazini kuja kanisani, kila mtu ana simu yake na huwa hatuisahau. Na hata kama ikitokea nimeisahau, nitarudi mara moja nikaichukue, hata kama haihitajiki kanisani, mradi tu iwepo mfukoni. Na kile kipindi ambacho natoka nyumbani mpaka nifike kanisani, natoka nyumbani mpaka nifike kazini, wengi wetu tunaingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kufungua. Tunatafakari na kuyafurahia ya ulimwengu. Tunatafakari na kuyapenda ya binadamu wenzetu. Lakini yale ambayo ndio chanzo cha maisha yetu, chanzo cha kweli cha furaha yetu, hatuyapatii nafasi maandiko matakatifu. Kumbe wale ambao tunakwenda sokoni, tunakwenda makazini, tuna nafasi ya kusoma neno la Mungu hata wakati nikiwa kwenye daladala. Ni swala la kujijengea nidhamu na utaratibu. Kama umezoea kuingia mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Twitter, makorokoro yote hayo, kwa nini sijiwekee utaratibu wa kusoma Biblia? Kwamba ninapoingia kazini, neno la Mungu liwe kwa wingi moyoni mwangu, kwa ili maandiko matakatifu yabadilishe maisha yangu, ninahitaji kuyafanya maandiko matakatifu yawe mwongozo wangu wa kila siku. Swali la pili, nitafanyaje ili maandiko matakatifu yayabadilishe maisha yangu? Au kwa nini ni muhimu kutafakari maandiko matakatifu? Au tunaweza kufanya nini ili kutafakari kwa njia inayofaa? Wewe binafsi umenufaikaje kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari? Zaidi ya kusoma, ni muhimu pia kutafakari mambo tunayoyasoma. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kulisoma neno kama lilivyo, na hatua ya pili ni kulitafakari. Zaburi ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Mungu hufurahishwa na wale wanaotafakari sheria yake, wasiokaa katika mabaraza ya wenye mizaha. Muda mwingi tunapokuwa katika magenge yetu kule nyumbani, kwenye kazi zetu, ni porojo. Hata tukiwa katika kanisani tunapiga porojo nyingi, tunapiga umbea mwingi, maneno mengi, lakini hatushirikishani neno la Mungu. Kwa hiyo Mzaburi huyo, Zaburi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3, ama Mungu anafurahishwa na wale wanaotafakari sheria zake usiku na mchana, wale ambao hawakai kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Ni kwa kutafakari neno la Mungu ndipo tu tutakapofanikiwa kutumia kikamilifu hekima isiyopitwa na wakati wa Biblia. Iwe tunasoma neno la Mungu lililochapishwa au katika mfumo wa kielektroniki, tunapaswa kuwa na neno la Mungu, kuingiza mawazo yaliyo kwenye kurasa zake ndani ya moyo wetu. Wengi wetu tuna simu za smartphone ambao tuna uwezo pia kuwa na Biblia huko na tukaitumia wakati tunaposafiri, lakini bahati mbaya sana wengi wetu hatufanyi hivyo. Lakini pia tuna nafasi ya kuwa na Biblia katika maeneo yetu ya kazi. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ambaye tulimaliza shule pamoja kidato cha 4, alipoingia kazini alikuwa na tabia ya kwenda Biblia yake.
Na akifika anaiweka mezani. Na bahati mbaya meza ilikuwa inatumika na watu wote. Ofisi moja ina meza moja ambayo watu wote wanasema wakusanyike hapo. Kwa hiyo akawa mara kwa mara anaiacha hapo. Ikaenda baada ya muda, tabia ilikuwa akipata muda anachukua, anaisoma, anairudisha. Kwa kuwa palikuwa na imani tofauti, Wakatoliki wenzake walianza kushambulia, hii Biblia iondoke hapa. Wale wa imani nyingine hawakuwa na shida na Biblia kukaa pale kwenye meza. Basi mkuu wa ofisi akamwamuru na yeye akaitoa. Haikuisha wiki, ugomvi na malumbano yakaanza kwenye ofisi yao. Na ndipo baadhi ya wao wakasema, wakati ile Biblia au kile kitabu kiko pale, hapakuwa na maneno kwenye ofisi yetu. Sababu ni ofisi ambayo ilikuwa na wanaume watupu. Lakini baada ya Biblia kuondolewa pale, wakaanza maneno, kusemana na kusingiziana. Wakaomba tena ile Biblia irudishwe ikae kwenye ile meza pale. Tuna nafasi ya kumruhusu Kristo afanye kazi pamoja na sisi. Shida yetu kubwa, tuna aibu ya kushuhudia kile ambacho tunacho. Tunapenda kushuhudia umbea, tunapenda kutembea na vitabu vizuri vya mapenzi, vya biashara, namna gani ya kufanikiwa kimaisha, namna gani ya kuwa tajiri, namna gani ya kuwa kama Bill Gates, lakini namna gani ya kuwa na hekima katika biashara ulionayo ambayo tunapata kwenye neno la Mungu, namna gani ya kuwa na hekima mbele ya wakubwa zako ambayo tunapata kwenye maandiko matakatifu. Hatuna muda huo. Ukisoma Yoshua bin Sira ni kitabu kizuri sana ambacho kinaongelea mahusiano yetu na wenzetu, namna gani uzungumze mbele ya bosi wako, namna gani ule unapoalikwa mezani. Tusome maandiko matakatifu, tuyatafakari maandiko matakatifu ili tupate hekima ya kujua namna sahihi ya kuingia na kutoka mbele za Mungu na mbele za wenzetu. Tunaweza kufanya nini ili kutafakari kwa njia inayofaa? Baadhi au wengi wamenufaika kwa kutua kidogo baada ya kusoma sehemu fulani ya Biblia na kujiuliza maswali kama haya: habari hii inanifundisha nini kumuhusu Mungu? Kufikia sasa, ninatumiaje maishani mwangu kanuni zinazotokana katika sehemu hii ya neno la Mungu? Ni mambo gani ninayoweza kuboresha? Tunaposali na kutafakari kuhusu neno la Mungu, ndivyo tutakavyochochewa kutumia ushahidi wake kikamilifu zaidi. Kwa njia nzuri ya kutafakari neno la Mungu, leo tumesoma Injili ya Luka. Yohane anamtambulisha Yesu. Hebu tuangalie hicho kipengele. Mimi nawabatiza kwa maji, anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa nini? Waliosikiliza neno somo la Injili, atawabatiza kwa nini? Kwa Roho Takatifu. Na neno hilo lina maana gani katika maisha yako, au linasema nini? Tukiangalia kwanza katika hali ya kawaida, katika ujumla wake, Yohane haoni aibu wala asiti. Hajioni yeye ni bora kuliko anayemtambulisha. Mimi sistahili hata kushuka na kufungua vikamba vya viatu vyake. Sistahili hata kufungua. Nikitafakari hapo, je, mimi ni mnyenyekevu kiasi gani? Wakati mwingine tunajiona ni watu wenye haki sana.
Kama mimi nimekutambulisha wewe, basi unapaswa kunisikiliza mimi daima. Mimi ndio mkubwa wako. Nimekutambulisha. Wewe umekuja kazini juzi, unajua nini? Lakini Yohane anatufundisha kitu cha pekee kabisa. Pamoja na kwamba nimemtambulisha Yesu, bado sistahili, sina hata hadhi. Unyenyekevu. Kumbe tunaposoma maandiko matakatifu na kuyatafakari, tunajifunza fadhila za Kikristo ambazo hatuwezi kuzipata katika tamthilia za Kihindi ambazo tunazipenda sana, tamthilia za Meksikani ambazo tunazipenda sana, bongo movie na kila aina. Tunakaa na TV, tunaangalia movie ipi ni nzuri sana. Kumbe tungekuwa na muda wa kila siku kusoma neno la Mungu, kulitafakari na kulionyesha katika maisha yetu, tungeweza kunufaika zaidi. Yesu mwenyewe anatuambia, lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Luka sura ya 11 aya 28. Na tunasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane kuwa neno ni Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo neno alikuwapo, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa hiyo heri anayelishika neno la Mungu, heri anayemshika Yesu, heri anayemuishi Yesu. Kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo tunakihitimisha na ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nami, Mungu pamoja nawe. Nitampataje huyu Mungu pamoja nami? Ni katika neno lake. Na ndio maana anakuambia heri, heri wewe utakayelisoma neno na kulishika na kuliishi. Je, kipindi hiki cha kuzaliwa Bwana Yesu Kristo tunapokihitimisha, tumechukua juhudi gani kumwelewa Kristo anayejifunua kwetu katika hali duni, katika mtoto asiye na uwezo wa kujilinda? Heri anayesikia maandiko matakatifu na kuyaishi. Tunaposoma neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi, uwepo wa Yesu katika maisha yetu unaongezeka siku hadi siku. Matokeo ya uwepo wa Yesu kuongezeka katika maisha yetu ni kielelezo halisi cha kuishi maisha yanayomcha na kumpendeza Mungu, na tunakuwa miale ya neema kwa wenzetu. Kumbe tunapolisoma, tunapolitafakari na kuliishi, tunamfanya Yesu Mungu pamoja nasi, Emmanuel, awe karibu nasi daima. Waangalie baadhi ya marafiki zako. Maneno na matendo yao yanaendana na movie au tamthilia wanaoziangalia, namna wanavyoendesha familia zao. Laiti kama kila Mkristo wa parokia ya Mtakatifu Clara, jamani, natokea Mongola Ndege kwa na hapo na Mtakatifu Clara Chamazi angesoma neno la Mungu, angelitafakari neno la Mungu, angeliishi, Yesu angekuwa karibu nasi daima. Hivyo ndugu zangu, inawezekanaje uovu umsogelee mtu mwenye mwanga wa Kristo mwenyewe? Kama Kristo anakuwa karibu nami katika neno, ninapolisoma neno, inakuwaje uovu ukae nami? Inakuwaje shetani akae karibu nami? Penye mwanga kamwe hamna giza, Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Neno giza lina maana ya dhambi na maovu yote katika ulimwengu huu. Kumbe tunapokaa karibu na Kristo kupitia neno lake, giza linakaa mbali nasi, dhambi zinakaa mbali nasi. Basi ndugu zangu, tusome neno la Mungu, tulisikie, tulitafakari, tuliweke moyoni na tuliishi, maana neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali zaidi kuliko upanga wenye makali kuwili, hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta. Neno hilo huchambua nia na fikira za mioyo ya watu. Waebrania sura ya 4 aya 12. Kumbe tunapolisoma neno la Mungu, tunapoliishi neno la Mungu, daima linatuchunguza, linatuchambua, halituachi tukabaki katika mazingira ya dhambi, halituachi katika mazingira ya usengenyaji. Wakati mwingine tunasema mimi siwezi kusamehe, mimi siwezi kuacha hiki. Ni kwa sababu yale ambayo tunayanena yametoka kwa binadamu wenzetu waliokata tamaa. Lakini tungesoma neno la Mungu, tungeweza kusema pamoja na Yesu, E Baba, msamehe kwa kuwa hajui latendalo. Tungeweza kumwiga Stefano aliyetoa maisha yake kwa kupigwa mawe, Baba, wasamehe. Kumbe ni katika kusoma neno la Mungu tunapata ujasiri wa kuwasamehe wengine na kuwapenda wengine katika kweli. Je, wajibu wa makuhani ni nini? Tunapotafakari Biblia Takatifu katika mwaka huu, pia tukumbuke wajibu wa makuhani kwamba ni kutangaza neno la Mungu. Katika hati mbalimbali za kanisa zinatukumbusha kwamba makuhani wana deni kwa kila mtu kushirikisha ukweli wa Injili ambayo wao wenyewe wanaifurahia katika Bwana. Kwa hiyo, ikiwa kwa mazungumzo yao kama makuhani kati ya mataifa huwaongoza watu kumtukuza Mungu, au kwa kuhubiri kwa wazi wazi siri ya Kristo kwa wasioamini, au kufundisha ujumbe wa Kristo, au kuelezea fundisho la kanisa, au kujitahidi kutibu tatizo la kisasa kwa mwanga wa Kristo. Katika kila hali, jukumu lao sio kufundisha hekima yao wenyewe, bali neno la Mungu na kutoa mwaliko wa haraka kwa watu wote kuigeukia utakatifu. Kwa dhahiri, kuhani au padri ana ghala kubwa la hekima ya Mungu ambalo kutoka kwalo anapaswa kumshirikisha kila mtu furaha ya Kristo ambayo yeye mwenyewe anaifurahia. Wapendwa wanaparokia, kumbe kama hiyo ndio lengo kuu la kuhani, tujitahidi basi sisi nasi tuwapatie nafasi ya kutafakari neno la Mungu, kutimiza wajibu wao kama makuhani. Tusiwafanye wakawa wahudumu wa kijamii, social workers. Wakati mwingine tunawageuza makuhani waangaikie mahitaji yetu ya kimwili, hata waache kuangaikia namna gani sahihi ya kuwalisha watumishi au kondoo wa Mungu neno la Mungu. Hatusemi kwamba tusiwaombe msaada, tusiombe ushauri, lakini wasiwe wa kutafutia sisi mahitaji yetu. Tunapojenga kanisa, tunapojiendeleza maeneo yetu, ni wajibu wetu kama Wakristo kuunganika kutokana na vipawa na taaluma Zetu, ili wao wawe na nafasi kubwa zaidi ya kutafakari neno la Mungu na kututia moyo. Tutimize wajibu wao na makuhani wetu watimize wajibu wao wa kuumega mkate, kutulisha. Wakati mwingine tunatangatanga, tunakwenda huku na kule, kwamba hatuhubiriwi neno, hatufundishi neno la Mungu. Kwa nafasi yao kidogo wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa nini tunafikia hapo? Sisi wenyewe kwanza hatulisomi neno la Mungu na hatusimami katika nafasi zetu. Tuige mfano wa jumuiya ya kwanza ya Kikristo, Matendo sura ya 6 aya ya 2. Haifai sisi, mitume wanasema, kuliacha neno la Mungu na kutumikia mezani, kutafuta chakula cha wajane na yatima. Kumbe wapendwa wanaparokia, tutimize wajibu wetu katika kuitegemeza parokia yetu, katika kuendeleza maendeleo ya parokia yetu, katika kuwahudumia wajane na yatima, ili makuhani tulionao tuweze, wasipotimiza wajibu wao wa neno, tuwe na sababu ya kuwaambia, Baba, tumekuondolea majukumu mengi sana, mbona hautulishi neno? Mbona hautufundishi Biblia? Kila tukija wewe ndiyo mjenzi mkuu. Tusimame katika kuijenga parokia yetu. Neno la Mungu linatupatia changamoto hiyo. Tunapolisoma, tunapoliishi, kila mmoja asimame katika nafasi yake kwa uaminifu. Tusiwe kama Anania na mke wake ambao wanakuja kudhulumu tena kanisa, wanakuja kudanganya kanisani. Kumbe kila mmoja akitimiza wajibu wake, na neno la Mungu litutie nguvu kusimama katika neno lake. Makuhani wetu tuwadai kutufundisha neno, tuwadai watufafanulie maandiko matakatifu. Hitimisho. Mtakatifu Jerome anatukumbusha kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo, na tusipomjua Kristo hatuwezi kuufikia wokovu wetu. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wokovu wetu, amejifunua kwenye maandiko matakatifu, nasi tukampokee huko ili atufanye watoto wa Mungu na warithi pamoja naye. Kwa hiyo mwaka huu wa tafakari la Mungu kama parokia, kila mmoja ajitahidi kutafakari, kusoma neno, tumjue Mungu, tumjue Kristo anayejifunua kwetu kwa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanafundisha ukweli kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mtunzi wake. Kwa hiyo yana uvuvio wake na kufundisha pasipokosa kweli za lazima kwa wokovu wetu. Kwa hiyo maandiko matakatifu sio kwa ajili ya kubishana, sio kwa ajili ya kuoneshana mimi najua kusoma maandiko vizuri, ni kwa ajili ya wokovu wetu. Ni asome, ni atafakari, ni aishi, ili niweze kukutana na Mungu, niweze kuwa mtakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwavuvia watunzi wa kibinadamu ambao waliandika yale aliyotaka kutufundisha. Hata hivyo, imani ya Kikristo siyo dini ya kitabu. Imani ya Kikristo siyo dini ya kitabu. Wakati mwingine tunatembea na Biblia kana kwamba ndio tunasoma. Tumebaki kwenye kitabu. Tumebaki kwenye nini? Kitabu. Bali neno la Mungu ambalo si neno lililoandikwa, lililosema, bali ni neno aliyefanyika mwili na aliye hai. Kwa hiyo neno ni neno lililosema, kafanyika mwili, ni hai.
Kwa hiyo maandiko matakatifu yakawe hai katika maisha yetu, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, vigango na parokia nzima. Tunapoendelea pia na kutafakari kanisa la kisinodi, hatuwezi kufikia kanisa la kisinodi bila kulisoma neno la Mungu, kuelewa mpango wa Mungu wa jumuiya, mpango wa Mungu wa ushirika. Tunaweza kuwa na mipango yetu mizuri sana ya namna gani ya kuendesha jumuiya ndogo ndogo, namna gani ya kuendesha parokia, namna gani ya kuendesha kanisa, lakini Mungu mwenyewe alituongoza katika maandiko matakatifu. Kwa kanisa la kisinodi la ushirika, ushiriki na umisionari litajengwa, litasimama, litaendelea kama mimi na wewe tutasoma maandiko matakatifu, kama sote tutaongozwa na maandiko matakatifu. Lakini tukiongozwa na propaganda, tukiongozwa na maneno yetu, tukiongozwa na siasa, kanisa la kisinodi halitakaa litokee, litabaki tu ni wimbo. Kanisa la kisinodi, je, ninashiriki katika ushirika wangu? Mimi ni hai katika jumuiya yangu? Sababu kipengele cha kwanza, ushirika ni jumuiya. Ushirika ni jumuiya. Je, mimi ni hai katika jumuiya yangu? Mimi ni hai katika parokia yangu? Mimi ni hai katika familia yangu? Kama mimi ni hai, swali la pili la kisinodi, ushiriki. Ninashiriki vipi katika uhai wa jumuiya yangu? Ninashiriki kwa maneno ya kuchongea au ninashiriki kwa maneno ya kutia moyo? Jumuiya ya Kikristo ilijengwa na wale wote walioshiba neno la Mungu. Na mwisho wa siku, ushiriki tunatumwa umisionari. Hatuwezi kutumwa, hatuwezi kwenda kuwashuhudia wengine kama tunakwenda na maneno yetu tu. Tutaishia kusambaza habari za umbea, habari za kusingiziana. Injili ya Luka sura ya kwanza ya 26 mpaka 38, tunamwona Bikira Maria baada ya kukubali mpango wa Mungu, yeye kuwa mama wa Mungu, mara moja anaondoka kwa wepesi, anaondoka kwa haraka kwenda kumshuhudia. Anampeleka Yesu kwa Elizabeti, na Elizabeti anapata furaha ya kweli, sio kwa maneno mengi ya Maria, kwa sababu tu Maria alikuwa amemruhusu Kristu awe ndani yetu. Mtakatifu Maximilian anatuambia tabernakulo ni kama gereza la Yesu, ambao mara nyingi tunamfungia Yesu kule kwenye tabernakulo, tunamwacha huko, tunaendelea na maisha yetu. Tumtoe Yesu kwenye tabernakulo kama wamisionari wa leo, tumpeleke kwenye familia zetu, tumpeleke kwenye mitaa yetu. Tunapompokea kila siku, Kristo afanyike mwili kwangu, na mimi baada ya kushiba neno lake na mwili wake niende nikamshuhudia. Hapo tutajenga parokia ya kisinodi, tutajenga kanisa la kisinodi. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sisi tutakuwa wana pendezo wa Mungu, tunayempendeza Mungu tukiyashika, tukiyaishi yale anayotuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo.